Habari Pioneers. Karibu tena kwenye OfficialKhudhey Pi Updates. Kama kawaida, hakikisha umesubscribe, like, comment na turn on notification bell ili usikose taarifa zote muhimu za mtandao wa Pi. Leo tuna habari kubwa kutoka Pi Core Team, kutolewa kwa Linux Node na maboresho yajayo ya protocol. Hii ni habari muhimu kwa pioneers wote, developers na washirika wa Pi. Kwanza kabisa, PiNetwork imetangaza kutolewa kwa toleo jipya la Linux Node. Kwa wale wasiofahamu, nodes ndio uti wa mgongo wa mtandao wa Pi. Hizi ndizo zinazoendesha blockchain, zinahakikisha kila kitu kipo salama na kinafanya kazi vizuri. Hadi sasa, nodes zilitengenezwa zaidi kwa Mac na Windows. Lakini sasa Linux Node inapanua uwezekano kwa wale wanaotumia Linux, wakiwemo developers na taasisi zinazojali utendaji wa juu na usalama. Kwa washirika wetu, kama vile exchanges au huduma nyingine za kiikolojia za Pi, kutolewa kwa Linux Node ni jambo la haraka na la moja kwa moja. Sababu kubwa ni kwamba sasa nodes zote zinaweza kutumia software ya node ya kiwango cha pamoja. Ikimaanisha kuwa unapokuwa na Linux Node, unaweza kujipatia maboresho ya protocol au kupokea auto updates kutoka PiNetwork bila kutumia custom builds ambazo mara nyingine zingeweza kuwa changamoto. Kwa pioneers, Linux Node inapanua fursa za kushiriki kwenye mfumo wa Pi, ingawa si mara moja huathiri moja kwa moja zawadi za node au mining rate. Hata hivyo, inafanya mtandao kuwa shirikishi zaidi, ikiwawezesha developers na pioneers wenye ujuzi wa kiteknolojia kushiriki kwa urahisi kupitia open source environment. Kwa kifupi, Linux Node inasaidia kujumuisha watengenezaji na pioneers, ikifanya Pi kuwa mtandao wa pamoja na wenye ufanisi zaidi. Sasa wacha tuelezee kuhusu maboresho yajayo ya protocol, jambo ambalo ni kubwa sana. PiNetwork inajiandaa kuhamia kutoka protocol toleo la 19 hadi toleo la 23. Kumbuka, protocol ya Pi ilianzishwa kwa msingi wa Stellar Protocol. Lakini toleo hili jipya ni Pi Protocol ya kipekee iliyojengwa kwa maboresho maalumu ya utendaji, udhibiti na stability ya mtandao. Maboresho haya yataanza hatua kwa hatua. Testnet 1 itaanza kuboreshwa wiki hii na kuendelea kwa wiki chache zijazo. Wapenzi, wakati wa maboresho haya huenda kukatokea usumbufu mdogo, lakini Pi itasambaza node container mpya na huna kitu chochote kile ambacho unapaswa kufanya. Baada ya hapo, testnet 2 na hatimaye mainnet zitaanza kuboreshwa hatua kwa hatua hadi mtandao mzima uwe katika toleo la 23, likiwa thabiti, salama na tayari kwa upanuzi wa baadaye. Hii inaweza kusababisha usumbufu mdogo wa upatikanaji, hasa kwenye tovuti za huduma za watu wengine kama centralized exchanges. Lakini mapema taarifa juu ya hii itatolewa kwa washirika na pioneers, ili kila mtu awe tayari. Lengo ni kuhakikisha mchakato ni salama, wa uwazi na wenye usahihi. Sasa tuangalie mamlaka ya KYC ndani ya protocol, jambo muhimu sana kwa uthibitisho wa watumiaji na kisheria. Blockchain zilizo na KYC zinahakikisha muamala wowote unafuata sheria na una usalama. PiNetwork itaendelea kuwa blockchain yenye akaunti zilizothibitishwa kupitia KYC na mamilioni ya pioneers tayari wameidhinishwa. Lakini maboresho ya protocol yanaongeza kipengele muhimu, decentralization ya KYC. Hii inamaanisha kuwa mamlaka ya kudhibiti uthibitisho wa watumiaji haiko kwa mtu mmoja tu. Protocol inaweza kuruhusu taasisi zingine kuendesha KYC kwa njia ya community driven, huku utiifu wa kisheria ukidumishwa. Kwa maneno mengine, pioneers wote wanahifadhiwa salama. Mtandao unabaki decentralized na watumiaji wapya wanaweza kuthibitishwa kwa urahisi. Mfano wa tasnia ni ERC 3643 ambao unashirikisha utambulisho moja kwa moja na tokeni kwenye mitandao ya umma. Pi inafuata mwelekeo huu kuhakikisha uhalali, usalama na uwazi kwa pioneers wote. Kwa kifupi, wapenzi, haya ni mambo matatu makuu. Kwanza, Linux Node inaleta upatikanaji na ujumuishaji wa watengenezaji. Pili, protocol upgrade inaboresha ufanisi na udhibiti wa mtandao. Na tatu, KYC decentralization inapanua usalama na uthibitisho wa watumiaji. Hii ni fursa kubwa kwa pioneers wote kushiriki kwenye ukuaji wa Pi, kuangalia nodes zao na kujiandaa kwa maboresho yajayo ya protocol. Kwa hiyo endeleeni kuwa active, fuatilia updates hizi na hakikisheni nodes zenu zinakuwa updated. Na hapo wapenzi, tunamalizia update yetu ya leo.
Hii ni hatua nyingine ya kimsingi katika safari ya Pi kuelekea mainnet kamili, decentralized na yenye nguvu. Hakikisha unashiriki taarifa hizi na pioneers wengine ili wote wawe sehemu ya maendeleo ya mtandao wetu.